Mimi na Ricardo Momo tumeshaachana muda mrefu sana, naomba awe mwazi.
Okay.
Yeah, awe mwazi. Mimi na yeye tumeshaachana muda mrefu sana, na wakati anataka kwenda kuoa alinipigia simu, nikamwambia mimi nimesha move on siku nyingi, wewe fanya unayoyataka kuyafanya, sitaki kujua wewe unataka kufanya nini, maana mimi na yeye tayari tumeshaachana siku nyingi, na mimi na
Mm. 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 Na mna muda gani toka mmeachana?
Siku nyingi muda gani?
mahusiano yangu mimi na mahusiano yangu
Mna muda gani toka mmeachana?
muda mrefu sana, tumeachana miaka 2 iliyopita, siku nyingi.
2 years.
Hata yeye alishafanya interview,
Mm.
Sahihi.
Dizzy alishafanya interview, nilishafanya interview.
Sahihi.
Mimi na yeye tumebaki kuwa mzazi, mtu na mzazi mwenzie basi.
Sasa kuna watu wanauliza
Nyingi sana.
Lakini
kuhusiana na swala la
Asiongee uongo na kuomba asiongee uongo, aongee
okay.
na
ukweli, kwa
Saa
talaka alitoa
sababu
moja moja, talaka ulipata?
na mimi pia nina mwanamume wangu, akisikia atajisikia vibaya.
Malaika
Siku nyingi nime move on na ameshanipa na talaka.
Calm down kwanza, calm down my girl.
Asiongee uongo, aongee ukweli, vitu aviweke clear.
ametoa talaka ngapi Malaika?
Ametoa talaka zote kwa sababu mimi na yeye tumeshamalizana siku nyingi, yaani tumebaki tu ni wazazi, mtu na mzazi mwenzie. That's
Okay.
kwa hiyo asiongee uongo, kwa sababu na mimi pia nipo kwenye mahusiano na nampenda sana mwanamume wangu.
Sawa.
Kwa hiyo sitaki kugombana kwa vitu uongo uongo, aongee aonyeshe maelezo.
Okay. So alivyokupigia simu kukwambia kwamba ataoa mke mwingine, jibu lako lilikuwa kwamba
Nilimwambia mimi nimesha move on, nipo kwenye mahusiano, nenda kaoe.
Na Malaika, na sababu
Nilimwambia mama mahusiano aoe.
kubwa ya ndoa yenu kuvunjika ilikuwa ni nini?
Mimi sina shida kwa sababu mama anaishi mwenyewe ni muda mrefu. Mimi nilikuwa nakaa Masaki kwenye apartment karibia mwaka mzima.
Mm. Mm.
Nimemaliza kujenga nyumba yangu, nipo kwenye nyumba yangu.
Mm.
Sasa anachojaribu kutry kuongea hapo kwenye redio ni nini? Uongo. Ili mimi niachike huku? No.
Mm.
Anyoshe maelezo.
Sababu kubwa ya kuvunjika kwa ndoa yenu ni nini ilikuwa?
Ana mwenyewe muulizeni.
Hapa akatuambia kwamba alikwambia kuna siku yeye alikuwa ni mkosefu sana, akaja akakufuata akakuelezea kwamba yeye alikuwa ni mkosefu sana, so either amchague amfurahishe Mungu au akufurahishe wewe.
No, mimi akimfurahisha Mungu ni vizuri zaidi, lakini mimi nipo kwenye mahusiano mengine.
Mm.
Lil Ommy, elewa. Nipo kwenye mahusiano mengine.
Okay.
Yeah.
na
Sio kwamba sio naongea na hasira au nini. No, mimi ninachoambia ni kwamba anaongea uongo na mimi nitaachwa na mwanamume wangu.
Mm.
Akisikia lazima atajisikia vibaya. Na mimi sitaki mwanamume wangu ajisikie vibaya kwa sababu napenda na tupo kwenye process nzuri mimi na mwanamume wangu.
Malaika. Malaika, na kwa sasa hivi tukizungumza generally, mahusiano yenu yapo vipi na Momo?
Kwenye ulezi.
Mahusiano yetu ya friends, we are cool. We are cool, tunaongea vizuri kabisa. Hatuna shida, hatugombani. Yaani mimi na yeye tunaongea vizuri kabisa. Mimi na yeye hatuna shida yoyote. Ila tu anyoshe maelezo.
Na ana take care of the family, mtoto nini, kila kitu.
Mimi siwezi kuolewa mke wa pili. Hata boyfriend wangu anajua.
Mm.
Na kingine ni kwamba mimi nilishaachana naye siku nyingi, amechelewa tu kufanya maamuzi kwa sababu alikuwa haja move on.
Okay.
Okay. Na
Kwa hiyo mimi sitaki anyoshe maelezo, anyooke proper.
sawa, we got you.
Ningekuwa mimi shida Momo, ningekuwa mimi na shida Momo, ningeita watu wake wa karibu wengi ambao ni mimi naongea nao fresh.
Mm.
Ningekimbilia kwa sababu hata mimi zamani wakati nipo kwenye mahusiano yake nikigombana naye nitamtumia message, sijui Nasibu, sijui Idi, sijui Asia, sijui nani. Lakini sasa hivi mimi na muda mrefu sana hatujaongelea habari za Momo, mimi na Momo wala chochote. Kwa hiyo mimi nilisha move on siku.
The Switch.